Ni kusalimu kwa jina la Yesu, na hili ni jambo ambalo kama Wakristo, kama watumishi ambao tunamtafuta Mungu ni lazima tulijue, kwani ni jambo ambalo litatesa au linatesa watu wengi. Tusipojua tutakuja kuangamia, tusipojua tutapoteza ile thamani ya Yesu kwenye maisha yetu, lakini pia tusipojua tutamkufuru Mungu na tutakosa ile thamani ya kuwa Mkristo. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba hakuna haja ya kusali, kuomba, kukesha, kufunga kama unafanya hayo ili utazamwe na watu, kama unafanya hayo ili ujulikane kwamba na wewe ni Mkristo, kama unafanya hayo lakini si kwa kufata amri na sheria ya Bwana, bali unafanya hayo kama njia tu ya kuzuga. Kumbuka Mungu hadhihakiwi, na system ya Injili haiendi na hisia zako. Ndio maana Paulo anasema, nilipokuja sikuja kwa maneno ya hekima ya kushawishi akili ya mwanadamu, bali nilipokuja nilikuja kwa dalili ya Roho na ya nguvu. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu au tunapokuwa tumeamua kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni lazima tujue kile anachotaka, na tukikifanya na tusijihesabie haki, basi Mungu atatuhesabia haki, na hapo ndipo tutakuwa na uhakika. Lakini tunapoanza kuchakachua mafundisho yake Yesu, tunapoanza kuwafundisha watu kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapoanza kuwafundisha watu ili tuwashawishi ili watupe sadaka au tupate watu wengi, ina maana ni kitu cha uongo na ni kitu ambacho hakitokusaidia chochote. Tusome labda neno hili, Yesu mwenyewe anasema je? Mathayo 7 kuanzia mstari wa 21 mpaka 23, anazungumza wale wanaojihadaa, wanaojihesabia haki, wanaohisi kama kwa yale wanaoyafanya kwamba ndo yataweza kuwaokoa, lakini kumbe wameacha matendo mema na wanatenda uovu. Wengine wanazini madhabahuni, wengine wanavaa nguo za ovyo madhabahuni, wengine wanavaa vimini na nguo za chumbani madhabahuni. Wengine sasa hivi imefika level mchungaji na muumini wanazini. Mchungaji ana mke zaidi ya moja na anaona ni kawaida. Lakini kuna vitu vingi sana tunavifanya kwa sasa. Wanawake wengi sasa hivi wanaenda madhabahuni, hata watumishi wenyewe wamevaa suruali na wamevaa vimini na wameacha maziwa nje. Wengine ni wanakwaya, wengine ni waimba gospel, wengine ni watumishi kabisa wa Mungu. Sasa hivi watumishi wa Mungu ni wanaume, lakini wanavaa nguo za kubana, viungo vyao vyote vinaonekana. Sasa unashawishi kwa ajili ya shetani au unawafundisha watu kumjua Mungu? Kumbuka ukisoma Isaya 6 tunaona Isaya anaona maono, anamuona Bwana Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi kilichoinuliwa juu sana, na amevaa nguo au amevaa vazi lililoitandaza hekalu nzima. Kama Yesu anajiheshimu, kama malaika wa Bwana wanajiheshimu, kwa nini mwanadamu leo ameasi na akivaa nguo za ovyo za kuonesha viungo vyake anahisi ndo fashion? Huo ni ushetani na ni roho chafu ipo kwenye fikra za mwanadamu. Sasa ndo maana maandiko yanasemaje kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Mathayo 7 kuanzia 21 mpaka 23, anakuambia si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22 anakuambia wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mengi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo lazima tujifunze dini safi sio nataka. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane, lakini pia na kuacha dhambi au kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Wengi tunaishi maisha ya dhambi makanisani, tunaishi maisha ya zinaa makanisani, tunaishi maisha ya utapeli makanisani, na bado tunahisi oh, mara tuko sawa, mara oh, maisha yamebadilika. Ndugu, hakuna kilichobadilika. Mtu wa kipindi kile na wa sasa wote watakufa. Ukishatoka siku ya kufufuka na kuhukumu, hawatoangalia wewe ulikuwa mwaka fulani, wewe a.
Nyote hukumu ni ile ile, kufata neno la Mungu na matendo yanayoenda kinyume na sheria ya Bwana. Ndio maana ukiendelea kwenye mstari ule wa 24, Yesu mwenyewe anaendelea kusema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu na kulifanya, anakwambia unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mstari wa 26 na 25 anakuambia mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno yangu, Yesu anasema asiyafanye, anafananishwa na mtu mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima uyajue, uyaelewe, uyafahamu. Yesu anapotokea duniani, lengo kubwa ni kuja kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi iliyofanywa na Adam na Hawa. Lakini baraka za utajiri zilishatolewa toka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 kwa Ibrahimu, lakini pia zilikuja zikatolewa kwa Nuhu enzi zile pia kabla hata ya Ibrahimu. Kwa hiyo baraka za utajiri, baraka za mafanikio, baraka za kustawi, yeyote anazo, anaweza kufanikiwa akijua siri. Wewe wa Mungu ukimtegemea Mungu na wa shetani akimtegemea shetani, kila mtu atajua, lakini baraka zote zinatoka kwa Mungu. Sasa Yesu mwenyewe amedhihirika ili atupe baraka za rohoni, yani atusamehe dhambi sisi tuliokuwa waasi, ili tupate kibali mbele za Mungu na kuwa wana wa Mungu cha kwanza, lakini pia kuweza kusamehewa dhambi na kurejeshwa upya kwenye Edeni. Lakini cha tatu, kuweza kutambulika kama watu ambao sasa tunaweza kupata ile baraka ya Mungu. Sasa baraka za Mungu zinampata mtu gani? Yule ambaye ameamua kubadilisha maisha yake na kufata sheria ya Bwana. Si kutamkiwa tu, si kuambiwa tu utabarikiwa, lakini lazima tuangalie kile ulichokipata au tangu uambiwe hivyo umeshabadilika chochote. Ni asilimia ngapi ya watu wamepata matokeo? Kwa hiyo ukikaa ukatafakari ukachukua hatua, utagundua asilimia kubwa vitu vingi watu ambavyo wanadanganywa ni uongo mtupu. Anza kumwamini Mungu, utauona utukufu wa Mungu na atakufanya juu siku zote kwenye maisha yako. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia ukifata yale nitakayokufundisha ndipo hizi baraka zitakupata. Utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utabarikiwa ingia. Kwa hiyo baraka Mungu ameshaziandaa kwa wale wampendao, lakini wale wamchukiao amesema atawapatiliza maasi ya baba zao kizazi cha tatu hadi cha nne, lakini atawarehemu maelfu na maelfu na kuwabariki wale wampendao na kushika amri zake. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.